سرى في أرضنا قنديلا يهدي لكل العالمين سبيلا لينير.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wasikilizaji, watukufu wafuatiliaji, biidhnillahi ta'ala wa tawfiqihi, leo tutaendelea na silsila zetu za kumweka sawa na kubainisha upotoshaji wa haqaiq ya mambo tofauti anayowavurumishia ahli alhaqi wal istiqama. Tu huyo si mwingine yoyote isipokuwa ni Shekhe Nzigamasabo. Shekhe huyu maal asafi shadid alitarajiwa aqali shay, ikiwa ameamua kufuata njia ya malumbano na njia ya kupelekea Waislamu waingie katika farqa na mtafarruq na taharruk, basi akali shay ilikuwa yataje mambo kwa insaf na sio afanye tadlis wa tadlil. Sheikh Nzigamasabo amekuwa akikosa insaf, akikosa al-amanat al-ilmiya, anaingia katika kitu kinachoitwa al-khiyana al-ilmiya. Anafanya khiana ilmiya ya wazi wazi na anatishia wasikilizaji wa kawaida wasioona mbali maskini. Ukimwona mtu kajinasibisha na ushekhe na kujinata kwamba yeye anatoa ushahidi kwa vitabu, hapa leo biidhnillahi taala tabainisha hilo kwa dalili. Wasikilizaji wanamwamini, wanaona da, kaleta kitabu na katutajia mlango, kisha katutaka tuende katika mlango huo kutazama wanayosema ahlul haqq wal istiqama. Sasa mfano wa leo biidhnillahi taala utakuwa ni wasuala ambalo kalidai kwamba ahli alhaqi wal istiqama alibadhiya wao hawamsalii au wanaona haifai kumsalia mtu aliyekuwa nje ya madhhab ya kiibadhi. Sasa ndugu Waislam, mimi sasa hivi na nukuu kimdomo na nukuu kwa maana, huenda maana nikaja nikazidisha kitu ambacho nitambebesha lawama kwa vile yeye hakukisema. Kwa hivyo moja kwa moja na kupelekeni kwenye maneno yake mwenyewe, tumsikilize, halafu tuyafanyie kazi hayo maneno yake. Naam, tafadhal Sheikh Nzigamasabo, tupe habari za ahli alhaqi wal istiqama, wanasemaje kuhusiana na sala juu ya mtu aliyoko nje ya madhhab ya kiibadhi? Naam, watukufu Islam, baada ya kusikia maneno aliyoyadai kwamba maibadhi
Ni kitabu kinachoeleza nadhani ni Sahihu Fiqh as-Salah kama sikusahau jina la kitabu hicho.
wanaona kwamba aliyokuwa nje ya madhhab ya ahli alhaqi wal istiqama hafai kusaliwa.
Mu'tamadu al-Mu'tamadu fi fiqh as-Salah.
Sasa kwa bahati katutajia kitabu na akasema ni kitabu muasir, ni kitabu al-Mu'tamad fi fiqh as-salah.
Hicho kitabu amekiwekea taaliki, amekipitia mufti wa Oman Al-Khalili Ahmad, amekipitia kitabu hicho.
Kitabu kipo hapa na mimi ninacho, kiko mbele yangu.
Kenda katika mlango wa jeneza,
Anasema tuende katika mlango wa jeneza au wa sala ya maiti.
mlango wa kusalia jeneza, tazama swala, hukumu ya kumsalia mtu ambaye yupo nje ya uibadi, si katika muwali.
Naam, tunaenda pamoja katika sala ya maiti.
Utakuta jambo hili chini, hata kuna taaliki pale
Napenda wapenzi wasikilizaji nikusomee tubaini upotoshaji na tadlis na khiana alilmia aliyofanya kiumbe huyu.
kwamba haifai kumsalia mtu huyu kwa sababu tayari yuko nje ya uibadhi, si katika muwali na yupo katika walaa.
Unwani hapa inasema faslun fima yusalla alayhi, faslun fi man yusalla alayhi, mlango kwa yule ambaye anatakiwa kusaliwa.
Kwa kuwa hayupo katika walaa, huyo mtu haifai hata kumsalia. Na kama utamsalia, sala inakuwa na faida gani? Nenda
Anasema hivi muallif, tafaqah akhi fi ddin, kuwa na fiqhi, soma fiqhi ndugu yangu katika dini. Anna salata aljanazati, kuwa sala ya jeneza au sala ya maiti haqqun likulli muwahhidin min ahli alqibla. Mstari mmoja tu umemwangusha chini Shekhe Nzigamasabo kwamba sala ya maiti ni haki kwa kila muwahhid min ahli alqibla, katika watu wanaoelekea qibla, kwa maana wanasali. Huu mstari mmoja, mpenzi msikilizaji, unatosha kubainisha uzushi na uongo, buhtanun adhim aliyodai kiumbe huyu Shekh Nzigamasabo bila kuona haya. Wasadaqa Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha lam tastahi fasna ma shi'ta. Kweli kasema kweli Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwa huna haya basi fanya unachotaka. Anatuambia twende kwenye kitabu, utaona kwamba haifai kumsalia aliyoko nje ya madhhabi ya Kiibadhi, na ndani ya kitabu hicho hicho alichokitaja yeye, sikutafuta kitabu chingine, hicho hicho tunaambiwa mstari wa kwanza tu, anna salata aljanaza haqqun likulli muwahhidin min ahli alqibla, ni haki kwa kila muwahhid, yani muwahhid anayempwekesha Allah, yani muislamu, min ahli alqibla, lima taqaddama ladayka min qawli khatimi ar-rusul sallallahu alayhi wa alihi wasallam, as-salatu ala mauta ahli alqibla almuqirrina billahi wa rasulihi wal yawmil akhir wajibatun. Naona dalili walioitegemea ahli alhaqi wal istiqama kwamba hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam kwamba sala kwa maiti Waislamu wenye kukiri kuwepo kwa Allah na kumkubali mtume wake sallallahu alaihi wasallam na siku ya mwisho, wajibatun, ni wajib. Anatoka Sheikh Nzige mchana kweupe, anawaambia wasikilizaji, wafuatiliaji kwamba nendeni mukaone katika kitabu fulani kwamba haifai kumsalia aliyoko nje ya madhhabi ya Kiibadhi. Naona namna ya watu wanavyodanganywa waziwazi, alafu mtu akadai kwamba yeye kaja kubainisha tena, anasema alikuwa kaenda kwa Mashia lakini nimemrejesha. Naam, nimekurejesha tena, nimekurejesha machinjioni. Manake hao waliokuwa na kuamini kwamba wewe unasema kweli dhidi ya ahli alhaqi wal istiqama, sasa watabaini kwamba wewe ni mzushi na ni muongo. Maalasaf shadidi, sipendelei kutumia maneno haya, lakini inanibidi kwa sababu huu ni uongo wa wazi. Kitabu hicho hapo, na nitakuwekeni lauha mupate kusoma, hasa asije tena aka babaisha babaisha, manake anayo tabia hii ya kubabaisha babaisha, kisema hivi. Na yote hii inatokana na mambo mawili matatu ambayo tayari nimetangulia kuyasema mimi huko nyuma, kwamba moja ni jahala tena murakkaba lima alayhi ahli alhaq wal istiqama fi masail alfiqhiyya wal aqadiyya, kwamba ni mtu asiyeelewa nini sisi tunakisema, nini sisi tunakiamini. Kwa hivyo huja akavurumisha na kiujinga ujinga, anaenda ima anaokota okota huko au anafungua vitabu ya kiibadhi pasi na kufahamu. Lakini vitu kama hivi huwezi ukasema hajafahamu. Kitu kiko wazi, unaambiwa kitu wajiba, kisha anakwambia haifai. Haya, hadithi nyingine wanayoitegemea ahli alhaq wal istiqama inasema as-salatu jaiza khalfa kulli barrin wa fajirin wa sallu, amri wal amru lilwujub, wal amru ish lilwujub, salieni nani? Ala kulli barrin wa fajir, kila maiti aliyokuwa mwema na aliyokuwa si mwema pia mumsalie. Hii ni amri, sisi tunatekeleza amri ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyu jamaa katika utapeli wake wa kuwababaisha watu, katika klipu nyingine alikuja huko akasema kama nilivyotoa mfano au maneno kama hayo huko kwamba hawa naona kwamba mtu aliyokuwa si mwema au kafanya maasi, basi huyu akisaliwa haombewi dua. Unaona sasa mchezo huo, unaona mchezo hapa kwenye klipu ya kwanza sio kinambari. Yani katika klipu hii anasema haifai, yani ahli alhaqi wal istiqama alibadhia wanasema haifai. Huko kwengine huko anataja suala la dua ambalo ni suala jingine kabisa, halihusiani na hili. Kwa hivyo msikilizaji, mfuatiliaji wa kawaida hana upeo tena wa kuwa katoka klipu ya mwanzo ashachukua maalumati, halafu huyu jamaa kwa kwengine kwa namna moja au nyingine, ima kwa nia yake khabith au alikuwa hajui, sasa kagundua, lakini anaona haya kusema jamani, nilikosea huko na nimekoroga, kwa sababu hii itamuangusha katika macho ya watu waliokuwa wanamwamini. Hisia zake ni hizo. Kwa hivyo anaona sasa nizugezuge, halafu nikija nikikamatwa huku nitoe dalili ya mi maneno nimesema haya na nilikusudia hichi. Hapana, uko wazi, ibara yako iko sahihi kabisa. Na hii shekhe wangu, al-amana al-ilmiya unaipoteza pahala ambapo mtu kama wewe uliojiweka mbele kudai kutaka kusahihisha watu na kuweka sawa, kumbe unakuja na uzushi na uongo. Walillahi alhamdu wal minna, walillahi alhamdu wal minna, unabainika kupitia ulimi wako mwenyewe. Sisi swala la kumvurumishia mtu tu, na ndio maana napendelea sana kuleta quotation yako mwenyewe, ili wewe hata ukitaka kurukaruka, msikilizaji ana akili zake timamu, atafahamu. Namalizia kitabu al-Mu'tamad alichotuambia Sheikh Nzigamasabo kwamba twende tukakitizame. Anasema hivi muallif, wa alaihi, na kwa hivyo, fa innaha tusalla ala kull man mata min ahli at-tauhid rajulan kana au imra'a saghiran au kabira. Na kwa hivyo hii sala ya maiti husaliwa kwa kila muwahid, awe mwanamme awe mwanamke, awe mdogo awe mkubwa, barran au fajira, mwema au muovu, ala ra'yi almu'tamad, kwa rai inayotegemewa. Naona vitu hivyo, naona uzushi na buhtanun wa ifkun adhim anazoleta huyu Sheikh Nzigamasabo. Kitabu hicho hapo, lauha hiyo hapo. Wapenzi wasikilizaji, nataka mumjue kwamba huyu mtu hana al-amana al-ilmiya, ni kuleta uzushi tu. Huko mwanzo ashasema kwamba ahli al-haq wal istiqama wanasema kwamba Ali bin Abi Talib na Uthman wamertadi na wamekufa wakiwa si Waislamu, na anasema hiyo ndiyo itikadi ya madhhab ya Kiibadhi, na huu ni uzushi, buhtanun wa ithmun adhim. Leo nataka nimwache penzi msikilizaji akielewa uzushi wa kijana huyu, utapeli wa kijana huyu, khiana ilmia ya kijana huyu Nzigamasabo. Aktafi bihadha alqadr wa sallallahu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Insha Allah klipu nyingine tutakubainishieni utapeli mwingine wa namna namna aliyofanya kumtaja Ahmed bin Hanbal. Ndugu Waislam, napenda nikuarifisheni kitu kimoja. Sisi ahli alhaqi wal istiqama alibadhiya, sisi ahli alhaqi wal istiqama, kitu ambacho tuna itikadia tunakiamini, basi huwa hatukipingi. Kataja mengi kusema kwamba sisi hatukubali ru'yatullah, kaashiria nadhani jambo hilo. Naam, hatukubali na tuna dalili zetu. Tunasema anayekufa na maasi makubwa bila ya kutubia ni motoni, hatoki. Naam, tunakubali, tuna dalili zetu, na ikifika wakati kuzitoa tutazitoa. Lakini kunasibishwa na jambo alafu tuliruke, hatuna. Likifahamika vibaya huwa tunaliweka sawa tu, sivyo hivyo tulivyokusudia. Lakini kuwa tunaliruka, hiyo si itikadi yetu, kalla wa hasha. Sasa maalasafi shadid, huyu mtu anakuja na okota okota na dharabati alizozipata ambazo hakuzitegemea, naona zimemfanya azidi kukurupuka na kurukwa na akili Matokeo yake sasa anasema asichokielewa. Watukufu wa Islam, watukufu wa Islam, mimi nitie, sisemi full stop, lakini natia koma tu. Tutakuja tena, alafu tutakuja kugusia utamu mmoja utamu mmoja kuhusiana na kumsalia aliyokuwa nje ya madhhab, nje ya madhhab kwa ahli sunna wal jamaa, au kwa baadhi ya ahli sunna wal jamaa. Hili nitaligusia ili muone kwamba huyu kijana upeo wake wa kifiqhi, wa kitarikhi, wa kiakida ni mdogo sana, ni mdogo sana. Ima haelewi, ni mchanga, na hasa katika mijadala, na hasa katika mijadala na ahli alhaqi wal istiqama, kwa sababu mimi huu mjadala naoenda nao pamoja naye ni mjadala wa kitoto, nisha waangusha wengi. Naam, na wengine wakarejea katika mstari, na wengine wakarejea katika mstari, wakaacha tatarruf. Aqali shay, so lazima aache madhehebu yake, kala ile kuacha tatarruf, na mimi ndio naipigania hapa ili tuweze kuweko vizuri tahta midhallati la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Naam, manake anasikia mambo yaliyokuwa alikuwa hayategemei kwamba wanayo. Kwa hivyo hilo biidhnillahi taala tutakuja kulibainisha katika clip nyingine, umuone kwa kiwango gani huyu kijana ni dhaifu, au kwa kiwango gani ni mudallis, au kwa kiwango gani ni mudhallil, mwenye kupotosha umma. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
هذا سؤال الذكر فينا هاديا يسقي قلوب السائلين دليلا، يسقي قلوب السائلين دليلا.